Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan tunji qailaha min adhabillah. Wa ashhadu anna habibana wa azimana wa qudwatana wa mustafana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu khayru rusulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ila yawmi liqa'illah. Amma ba'du, faya humata al-islami wa hurras al-aqida, usikum wa nafsi bitaqwa Allah azza wa jal. Wa man yattaqi llaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Yaqulu rabbul izzati wal jalal, innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Na wausieni na kujihusia binafsi katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, jambo bora, faraja katika maisha ya mwanadamu kwenye dunia yake na akhira yake ni kupambana na nafsi yake na kujirekebisha kwa ajili ya kuzitafuta radhi za Mola wake. Allah tuongoze sote katika hilo. Kunibna man shi'ta waktasib adaban yughnika mahmuduhu anin nasabi falaysa yughni alhasibu nisbatahu bila lisanin lahu wala adab. Innal fata man yaquluha anadha laysa alfata man yaqulu kana abi. Anwani ya khutba yetu ya leo, hayatuna baina aidina nuslihuha am nufsiduha. Maisha yetu tunayo mikononi mwetu, ni khiari yetu wenyewe, moja ya mawili. Tuyapambanie maisha yetu yakatengenea tukafaidika nayo, au tuzembee, tuyabomoe, yaharibike maisha yetu. Dini yetu ipo mikononi mwetu, tuipambanie na kuieneza katika jamii, au tuizembee. Afya zetu zipo katika mikono yetu, tuzizingatie, tuishi na afya bora, ama tuzembee, tuharibikiwe kwa madai mpango wa Mungu. Uchumi wetu upo mikononi mwetu, ni hiari yetu kujitoa na kupambana tukaupandisha uchumi wetu, ama tukazembea uchumi ukadorora. Kila tunachokiona Tunachokisikia, tunachokitamani kama wanadamu katika mazuri mazuri, kusanya yote, sema kuwa yapo katika mikono yetu wenyewe. Aliye na watoto anatakiwa ajue watoto wale wapo katika mikono yake. Ataishi nao vipi? Atawajenga vipi waje kuwa watoto bora? Ni jukumu lake. Wengine ni washauri kwake. Aliye na kigenge, biashara yoyote ama kazi yoyote, anatakiwa ajue kazi hiyo ipo mikononi mwake. Niongee na vijana. Khutba A ni leo naongea na vijana, maisha yetu yapo mikononi mwetu. Na khutba B itakuwa Ijumaa ijayo. Nitazungumzia udini na utekaji, yani na kuandaa kabisa. Leo nasema na vijana, maisha yetu yapo mikononi mwetu. Ijumaa ijayo nitazungumzia udini na utekaji. Dini inasemaje? Ikiwa ni siasa kwa mujibu wa dini, na maisha yetu kwa mujibu wa dini. Vijana, uzembe uliotutawala vijana wa Kitanzania unaongeza kasi ya umaskini na uzezeta. Ni jukumu la viongozi wa dini kuwaamsha vijana, kwa sababu Qur'ani iliwaambia wao ndio wamesoma, walichokisoma wakakileta katika jamii. Baada ya viongozi wa dini kukisoma wakakileta katika jamii. Fadhakir innama anta mudhakkirun lasta alaihim bimusaitir. Agizo alilolitoa Allah kumpa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fadhakir, ikiwa ni dawamul hal, alikuwa anatakiwa kutokea hapo maisha yake yote awe ni mtu hodari, makini katika kukumbusha kila lile ambalo lina maslahi kwa watu wake. Mimi na wewe ambao ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia twatakiwa tukumbushane. Vijana amkeni, maisha yetu yapo mikononi mwetu. Wazee wetu walitupeleka skuli tukatoroka, tukaenda chimbo. Walitupeleka madrasa tukazembea. Elimu kwetu ikawa ni kiroja, kuonekana ni kijana ana taaluma, na hasa kijana wa Kiislamu. Wakati huo na uzungumza, wasomi wa dini waliridhika kwa kupata Qur'ani ya kuswalisha tu, kuhitimisha kwa lugha ya kurehemu, kusoma talqini, bali ikaonekana ni ubingwa kuhifadhi talqini. She mkubwa unatosha. Watu huko waliridhika na hayo. Sina maana hayatoshi wala hayafai, lakini kwa mustakabali wa maisha yetu vijana bado hata robo, ikiwa tutagota hapo. Uwezo wa kusoma Qur'ani kwenye kuswali, kuhitimisha na kusoma talqini, basi dini hii inahitaji kufafanuliwa masala mbalimbali ya sheria aliyoyatoa Allah na kumwagiza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nani wa kuyajua na kuyapitisha katika jamii? Ni jukumu letu vijana. Ilionekana darasa la 7 ni elimu inatosha. Aliyejivuta darasa I mean form 4. Habari kubwa. Bali nyuma zaidi ilionekana ni darasa la 8. Jitihada zetu ziligota hapo. Jamii inahitaji mainjinia, jamii inahitaji madaktari, jamii inahitaji, inahitaji, inahitaji. Ni jukumu letu vijana. Wakapatikana wasemaji na wasomi katika nchi yetu, wakaja kutusukuma. Muamko ukapatikana kwa wazazi wetu kulikoni muamko ambao walikuwa nao hapo kabla wa kutusukuma kwenye kusoma. Sasa Waislamu wakaongeza kasi ya kusoma elimu ya sekula. Faida zilianza kuonekana. Kuna watu wana taaluma ya dini nzuri na kuna watu wana taaluma ya elimu ya sekula nzuri katika jamii ya Kiislamu. Ilianza kuongezeka. Kasi ile haitakiwi ibakie ilipo. Mababa, mababu, wajomba wa leo wanatakiwa waisukume kasi ile iendelee. Kila kona tuwe na wataalamu wa dini na sekula. Dini itaongozwa kwa elimu ya dini na dunia itaongozwa kwa elimu ya sekula. Haya yote ni majukumu yetu. Hakuna wa kumwachia vijana. Kijana wewe baba wa leo, kama wajiona ulikosa elimu ya dini, ni wakati wako sasa kufunga kibwebwe kuhakikisha kizazi chako kinapata elimu ya dini ya kutosha. Baba wewe kijana, babu, mjomba, ulikosa elimu ya sekula, usiridhike kuwa ndiyo basi. Pambana kwenye kizazi chako wapatikane wasomi wa sekula. Ni jukumu letu kuhakikisha tunapata watu wanaopiga miguu miwili. Vijana tuamke. Nchi ni jukumu letu na dini ni jukumu letu. Asipatikane mtu wa kusema haya si yetu. Nini si chetu? Kipi si chetu? Kupitia sekula yatajengwa majumba, wahandisi watapatikana, mafeni tutapata Dar es Salaam ya joto, AC tutapata na vitu vinginevyo kupitia sekula. Madaktari watapatikana. Wakati watu wanalalamika, wagonjwa akina mama wanatibiwa mpaka yale ya siri na wanamume wa bilaksi, wagonjwa wanamume mpaka yale magonjwa ya siri wanatibiwa na wanawake. Wa kulitatua hili ni nani? Jukumu letu vijana, badala ya kukaa na kubishana katika vijiwe vya alkasusi na kahwa, iwe sasa ni kuhamasishana kuijenga dini yetu, ni jukumu letu. Kuilijenga taifa letu ni jukumu letu. 13 Kafi, mbona walitajwa vijana? Qur'ani iliwataja vijana 13 Kafi katika sura ya nidhamu na upendo. Allah anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nahnu naqussu alayka naba'ahum bilhaqqi innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Anamuandaa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kusoma historia ya vijana kabla yake. Mtume anasimuliwa historia ya vijana kabla yake. Sikwambii mimi na wewe. Kama Mungu, Qur'ani iliona umuhimu wa kutaja historia ya vijana hata kabla mtume hajazaliwa. Ilisajiliwa historia yake alipozaliwa, akapewa utume, historia ikatiwa ndani ya Qur'ani. Vipi mimi na leo na wewe leo tunazembea katika kuandaa vijana? Nahnu naqusu alaika nabaahum bilhaq. Sisi, Mungu anatumia lugha ya heshima na kujitukuza, sisi twakusimulia wewe nabaahum, Habari zao nzito, sio za kitoto. Akusema nahnu nakusu alaika khabarahum, katumia neno naba. Wasomi wanajua linapokuja neno naba si jambo la kitoto. Twakusimulia historia nzito iliyoambatana na kweli tupu. Akaanza Mungu kwa kusema innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, hakika hao fitia ni timu ya vijana, hao ni timu ya vijana. Mpaka Mungu anawataja walikuwa na nini? Moja, amanu birabbihim, walizijenga imani zao sawasawa kwa Mola wao, walijua yao wafanyaji ni wao wenyewe, ya dunia yao na ya akhera yao, wakaamini tukifanya Mungu ataleta taufiki. Sio kwa kukaa unavuta uradi inshallah Mungu ataleta, fanya. Sasa hao waliamini, na kisa chao kilitokana na kutoka kwenda kupambania maisha yao vijana, mpaka wakaingia katika pango. Hatuzungumzii historia ya pango, lakini twakugusia mpaka inaitwa Suratul Kahfi. Suratul Kahfi asili yake ni vijana. Ndio maana wengine katika wafasiri wakaita Suratu Shabab, waliita Suratu Shabab baadhi ya wafasiri, vijana. Innahum fityatun, hakika wale ni vijana. Amanu bi rabbihim, waliamini ipasavyo kwa Mola wao, hawakuwa wababaifu. Sasa baada ya Mungu kuwachunguza na kuona imani zao hazina vipengele, wazidnahum huda, tuliwaongeza muongozo, wakaupata muongozo. Yani imani iliwasababishia wapate muongozo, au imani iliwasababishia wapate uongofu. Kwa nini? Walikuwa na imani ya kweli. Mimi na wewe vijana wa leo, vipi imani zetu tumejipangaje kwa ajili yetu duniani na kwa ajili yetu akhera na kwa ajili ya vizazi vyetu? Tujitahidi kujirekebisha, tukae kwenye dini, tuipambanie dini, ndiyo suluhu ya maisha yetu. Miongozo yote ya mafanikio itatokamana na kujirekebisha, tukasimama katika mstari anaoridhia Allah subhanahu wa ta'ala na kuupenda mjumbe wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vijana, nimegusa kwenye kusoma dini na sekula. Kinachofuata, tuijenge nchi yetu na dini yetu, tukasome, tusome, tujitoe kisawasawa kusoma, tukajenge nchi yetu na dini yetu. Ukisikia ujumbe uwenyekiti wa serikali ya mtaa ndani ya Tanzania, basi jua nafasi hiyo inamuhusu Mtanzania. Na katika hao wa Tanzania, wewe kijana wa Kiislamu upo kama umesoma, sio kwenda kuongoza dini, unakwenda kuongoza serikali ya nchi yako. Sisi sio wakimbizi. Ukisikia udiwani, toka nenda. Sisi sio wakimbizi. Ubunge nenda. Hatukuteulii chama sisi. Si tunachosema vijana wa vijana, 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 jitoeni. Hatukuteulii chama. Kupitia chama gani hayatuhusu, utajua mwenyewe. Lakini vijana wajitokeze. Ikifikia lipo la kupangwa, tuhusike. Pale ambako panapangwa majambo na siye tumo. Isiye watu wanajifungia ndani kupanga yao, sisi tunaamuliwa tu, hatupo katika majambo. Inshallah, inshallah, inshallah haitoshi. Hawa wanaingia na hawa wanapambania kwa kutojitambua, kwa kutojitambua. Vijana leo tunatumika vibaya.
Yaani watu wanapotaka kufanya yao, kuni tuwe sisi vijana. Na wakati mwingine hata matumizi mazuri ya akili hayawepo. Kazi yetu kushangilia mahaba wa dabba. Hata ukiongelewa upuuzi, jambo linaloweza kusababisha madhara, tutapiga makofi na kushangilia. Vijana tupo wapi? Leo bungeni watu walijaribu kupinga, lakini alijitokeza mtu anasema bungeni imegundulika baada ya research, anasema bungeni kwamba bange linasaidia kuongeza uchapaji kazi. Naiomba sasa serikali ipitishe uvutaji wa bange. Kaangalia upande mmoja kwamba kuna watu kumbe wakivuta bange wanachangamka, kwa sababu tayari akili zao, ubongo wao, damu zao zishapooza. Kinatakiwa kitafutwe kitu. Ni kweli, kwa sababu wapo walevi pombe ikiwakolea ili waishi haiwezekani tena kuacha. Asubuhi lazima apate walau kikombe, kwa sababu tayari bange lishavuruga, pombe ishavuruga. Na hivyo hivyo bange likishakolea ubongo unaganda, damu zinaganda, ili mambo yaende, puliza wala umoja. Lakini alisahau na madhara yake. Lakini leo kuna mtu anataka atuongoze na chama chake Tanzania, lakini anasema njia ya kupitia tukinukishe watu hoya, badala ya kumwambia hapa kitanukia tu, akinuki. Alafu wanaoshangilia ni maskini, la haula wala quwata. Kikisha nuka mwenzio ana pesa, ana uwezo wa kuweka vyakula kula ndani hata mwaka mzima. Wewe kapuku cha kukila siku tatu una nani anakwenda kufa? Wakati mnashangilia mwenzenu tajiri, na sio tajiri tu, ana uraia pacha, kikinuka anapenya anakwenda nchi nyingine, mnapiga bampingi nyinyi. Vijana tunatumika vibaya, wanatafutwa bodaboda, wasiojitambua washatafuna tambuu na bange, wanaambiwa tusikubali, tuingie barabarani. Wakati huo serikali inasema marufuku, wanasema twendeni. Wakigonga, wakigongwa hatukubali. Mmetaka wenyewe, hamkutumia akili. Sasa vijana nawaamsha, tunakwenda kwenye uchaguzi. Hey, nadhani kesho zinatoka fomu za udiwani, vijana wajitokeze. Tunakwenda kuongoza nchi, sio dini moja. Lakini B, tusikubali kutumika vibaya kwa maslahi ya watu fulani. Bahati nzuri naongea na ninyi vijana wa Kitanzania, dini yenu ina mipaka. Munazisikia kashfa na matusi ya hadharani. Kabla hujaunga mkono, iulize dini yako, haya inaunga mkono? Inawezekana nafsi yako, moyo wako, akili yako, damu yako zachemka, inaunga mkono. Dini yako je? Nafsi ikiwa inataka, dini haitaki, chuja, utafata wapi? Wama ubariu nafsi inna nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Qur'ani ilishamaliza. Siku zote nafsi inampushi mtu katika mambo sio. Nafsi yako inataka, dini haitaki. Watu wakashifiane. Kama mtakumbuka, katika hadhara ya Maulidi nilimwambia waziri mmoja, uchaguzi unakuja, tunakuombeni kama viongozi wenu wa dini, msiende kutengeneza siasa ya kukashifiana. Nyinyi ni wagombea, mmetoka katika chuo cha malezi, hatutaki kashfa. Tulijua kuna watu vinywa vyao sio tahara, tusiwaige, tusiwaendekeze, tuwe makini sana. Vijana na waamsha, acha kuwa unaburuzwa buruzwa. Leo hebu kidogo nifunge katika hatua hii ya awali, nitasema tena hapo chini. Leo nipo sana. Temeke yetu kubwa, ebu toka pembezoni mwa Temeke, kaitazame Temeke namna inavyobadilika, barabara nzuri, mataa mazuri, isipokuwa hii Azimio. Kama una mgonjwa wako atafia njiani, Mkeo mjamzito atajifungulia njiani. Alafu sisi tunapiga makofi tu. Na ndiyo kwanza walikuwa wanataka kuiharibu Azimio. Watuwekee karakata la kinyesi pale. Shule 4 za watoto zetu, karakata la kinyesi liwekwe pale. Na sisi tunapiga makofi tu. Hospitali ziko pale ya Wachina na ya serikali, lakini kiongozi kasema tunaweka hapa karakata la kinyesi. Haiwezekani. Sisi watu lazima tuhurumiwe. Hatuzungumzii siasa kwa maslahi ya kisiasa, tunazungumzia siasa kwa maslahi ya wanadamu. Uislamu una malengo matano. Moja katika malengo hifdhu nafsi. Ala wasallu ala habibillahi Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Hii ni Mtoro TV.